Kusajiliwa duniani, sio mchezaji wa kwanza kusajiliwa kipindi ambacho dirisha la usajili limekwisha.
Dirisha la usajili limekwisha.
Mpanzu ni mchezaji ambaye alikuwa mchezaji huru, hajafanyiwa uhamisho. Umeelewa? Kwa kama hajafanyiwa uhamisho, manake mchezaji kuingia kwenye klabu ni jambo la kawaida. Umeelewa? Kuingia kwenye klabu ni jambo la kawaida kwa sababu hakuna ule utaratibu wa kumtoa kwenye klabu fulani kumpelekea kwenye klabu fulani. Manake Mpanzu ni dili ambayo imechezwa kwenye pande mbili, sio pande tatu. Yaani manake sio upande wa klabu ya AS Vita kwenda Simba. Ni dili ambayo limechezwa kwa upande wake. Kwa moja kwa moja ni mchezaji ambao Simba wenyewe wanajua kwa nini wameweza kumsajili katika kipindi hichi na kwa nini wameweza kumtangaza. Ni mchezaji bora, tunaamini hivyo. Na tunajua atafanya nini katika system kwa ajili ya kufanyaje kumhakikisha mchezaji anaanza kucheza hapa mapema katika kikosi chake cha Simba Sport Club. Kwa hiyo system ya zamani ya usajili wa wachezaji kuelekea kwenye kutumika kwenye mechi za kimataifa, maanake ni kwamba ilikuwa kama mchezaji ni huru endapo ataingia katika system, labda kuna wachezaji, labda ukomo wa wachezaji wa kigeni. Sasa hivi tuna wachezaji wangapi? 12, 13, 12.
12.
Naam.
Maanake ni kwamba kama kwenye ligi ya ndani inabidi kuna mchezaji aondolewe ili aweze kuingia katika nafasi yake. I think Simba pia washawahi kufanyaga, kuna mchezaji walimchukuaga, I think ni Perfect Chikwende, wakamuondoa kwa mchezaji mmoja kutoka Kenya, alikuwa midfield hivi.
Kahata
Francis Kahata akaondolewa kwenye mashindano ya ndani akapelekwa kwenye mashindano
ya kimataifa
CAF Champions League wakati ule
ya CAF Champions League. Wakati huo maana yake ni mchezaji ambaye alikuwa anatumika kwenye upande mmoja. Maana yake hiyo nazungumzia sasa katika usajili wa mwanzoni mwa msimu ambao shirikisho lakini pia na shirikisho la soka barani Afrika linakuwa limeshafungua milango ya kufanya huo usajili. Kwa hiyo eneo kubwa ambalo Simba tunalitazama maana yake ni kwamba kuna mchezaji mmoja ambaye ataenda kung'oka kwenye kikosi cha Simba ili yeye atumike.
kuondoka kabisa na si kutumika kwenye mashindano ya klabu bingwa, ni kuondoka kabisa.
Inawezekana anaweza akaondolewa kwenye kikosi cha Simba kwenye wachezaji ambao watatumika akiwa mchezaji kama wa kigeni ili mchezaji mwingine wa kigeni aweze kuingia, kwa sababu najua Simba tayari alishakuwa na ukomo wa wachezaji wa kigeni, ameshasajili wachezaji ambao wanahitajika na shirikisho ama katika ule mpango. Maana sasa hapo hatujui ni Che Malone Fondoh, Ayubu Lakred.
Wewe ukiangalia nani?
Sasa mimi sijui. Ndio maana nauliza, inawezekana
Sasa unaweza tu kwa performance, unaweza tu ukaangalia kwa performance kwamba bwana hapa
anaweza akawa Ateba au Mukwala, yeyote.
Ateba
Yeyote. Sasa ndio klabu imeamua kwa Mpanzu anaingia katika kusema Joshua Mutale. Lakini hatujui ni nani ambaye ataenda kumpisha katika nafasi. Lakini maana yake ni kwamba moja kwa moja kwa mchezaji ambaye tunatazama katika nafasi, tulishawahi kukaa hapa tukajadili nafasi za wachezaji wa klabu ya Simba.
za wachezaji
Maana yake eneo la goalkeeping Simba na wachezaji wengi sana na wachezaji wawili wa kimataifa. Maana yake tunamzungumzia Musa Kamara na Ayubu Lakred.
na Kamara Ayubu.
Lakini mpaka sasa kuhusiana na Ayubu Lakred hamna taarifa endelevu kama ilivyokuwa mwanzo. Mwanzo kwa wanasema amepata majeraha, lakini pia uzito wake uliongezeka. Kwa hiyo inabidi pia kuna aina mazoezi afanye alafu pia apone. Na mpaka sasa hivi hatujui yuko wapi Ayubu Lakred. Yupo kwao ama yupo ndani ya klabu ya Simba. Lakini tayari alishatambulishwa kama yupo. Kwa maana yake hii inaonyesha moja kwa moja Simba wamejiandaa kuachana nani? Na Ayubu Lakred ama kumtoa katika wale wachezaji ambao wanaweza akatumia kwenye msimu huu. Maana yake jina lake litaingia moja kwa moja. Lakini kwenye swala la kusema atacheza katika dirisha dogo, sababu mimi kwenye ufahamu wangu ninavyojua mchezaji yote ambaye yuko huru afanyiwi uhamisho, maana yake automatically anaruhusiwa kuingia kwenye system moja kwa moja na kwanza kutumika ndani ya kambi. Na ndio maana kama Simba kungekuwa hakuna hiyo nafasi ya kumuingiza, Simba asingemsajili na kumtangaza leo kama tunavyoona sasa hivi ametangazwa. Tungesubiri mpaka dirisha dogo ndio angeweza kutangazwa na kuweza kuwajulisha umma kwamba huyu mchezaji atafanyaje, ataanza kutumika na klabu ya Simba. Lakini kama wamemtangaza sasa hivi, kwa ufahamu wangu labda kanuni zibadilika, mchezaji ambaye yuko huru anaweza akasajiliwa muda wote na akaingia kwenye system.
Naam.
Na unajua sasa hivi mfano unaona Barcelona pia wanamchukua Szczesny, yule goalkeeper.
Yeah. Kutokea Juventus ambaye alishastaafu Juventus.
Kwa sababu hana timu. Kwenye sheria za FIFA mchezaji akiwa huru anaruhusiwa kuingizwa kwenye system muda wowote kama anataka kucheza.
Kwa sababu hakuna uhamisho, hakuna taratibu za uhamisho.
Akiwa mchezaji huru.
Kwa hivyo Elie Mpanzu anaweza anaingia na atacheza ligi
So anaweza anaingia. Yeah. Na anacheza, ila tu ni kwamba hapo lazima sasa apunguze mchezaji wa kigeni
moja.
Kwa sababu yeye ni mchezaji wa kigeni.
ili aweze kuingia kwenye system.
Kwa hiyo tunaweza tukamuona kwenye mchezo ule wa dabi ya Kariakoo.
Kwa nini tusimuone?
Kwa hiyo Elie Mpanzu zao anacheza.
Wilshere Szczesny amekutolea mfano hapo Alex. Kwa mfano labda nikukumbushe kitu kimoja.
Yaani unajua Shazini.
Haya ni maswali ambayo alikuwa yanaulizwa na ndio maana naam.
Naomba nikukumbushe kitu kimoja. Paul Scholes alirudishwa na Manchester United kipindi ambacho usajili ushakuisha. Mnakumbuka?
Naam.
Na alicheza. Kanuni zinazuia Kufanya uhamisho. Yaani kwa mfano sasa unataka kufanya uhamisho, sio kusajili.
Sio kusajili.
Kufanya uhamisho. Sasa hivi kwa mfano labda unataka kumhamisha mchezaji kutoka Mtibwa Sugar labda Championship, labda Alainzini Hafizi sana anafanya vizuri sana ama na ule Malungu, akataka kusajiliwa na klabu ya Simba na ana mkataba, manake pale inatakiwa zifanyie taratibu za uhamisho.
Coastal Union kwenda Simba.
Kunakuwa kuna pande tatu: klabu inayomiliki mchezaji na klabu anayokwenda.